Tukaenda naye tukakaa naye kwa sitting room, mahali huwa tunapata chakula, mahali ambayo tunakulianga chakula. Sasa tukakaa naye hapo, tukapika story yetu hapo na yeye. Tuliwachana masaa saa 6. Mimi nikienda kulala mahali nalalanga, naye pia anakaenda mahali analalanga. Sasa wakati ilifika saa 11 nikaona ai, stima ambayo anakishanga akishi haijawaka. Nikaona huyu kijana sasa kama usingizi umemshika sana ama namna gani. Nikaambia mama yake, sasa mama, wewe enda uamshe Aaron uone analala usingizi umemshika sana ama namna gani. Mama akatoka haraka akaenda mara analala. Kufika tu karibu na mlango akakuta mlango imefunguka. Kile kitu alikutana nao hapo nje ni biscuit na viberiti. Wakati alienda kuangalia mahali Aaron analala, akaangalia tu mara moja hivi na akapika nduru. Akaniambia, baba Aaron, Aaron kama watu wamemvamia, mimi naona wamemfunga, ile kitu utafanya, amuka haraka uone wamemuua ama namna gani. Sasa wakati mimi niliamka haraka haraka nikaingia huko, nikakuta amemfunga miguu, amemfunga mikono, amemfunga uso, amemfunga hata mdomo. Na hapa kitu imefura namna hivi. Kabla hii mambo ifanyike, siku moja mbele, siku moja nyuma, haikuwa amenieleza kwamba baba, kuna watu nisikia watu walishika kwa mlango hapa usiku. Na wakati nisikia wakati walishika kwa mlango na nikahakisha taa na wakatoroka. Nikamwambia sasa, wewe kitu utafanya, hii mlango wako uchukue matifari, weka hii mlango ili matifari ikae kwa mlango iwe ngumu, ili mtu asiwe anaingiza mkono kukata kufuli. Sasa baada ya siku mbili ndio sisi kama wazazi, kama familia, sana sana kama wazazi tumeumia. Ningependa serikali ifanye uchunguzi wa kutosha, nijue ni kina nani wameua mtoto yangu. Kwa sababu siwezi sema ati niliona mtu fulani ndio niliona ama niliona, siwezi sema hivyo, lakini nataka serikali ifanye uchunguzi wao, DCI ifanye uchunguzi wao, angalau nipate mwenye aliua mtoto yangu.
Naitwa Mchungaji Wilson Onzilu. Mimi ni mzaliwa. Mambo ya ulevi yamechangia zaidi katika hali hii. Ukitembea unakutana na mtu hafanyi kazi, hafanyi chochote, lakini amelewa. Swali ni je, anatoa wapi pesa ambazo anaenda kufanyia hiyo ulevi? Bila hiyo tunapatana na shida nyingi katika maeneo yetu. Jambo ambalo limeniudhi siku ya leo ni kwamba tuliahidiwa kuwa na baraza. Baraza hii hata asubuhi mzee wa kijiji, wazee wamepiga filimbi na kila mtu amesimamisha kazi yake ya kwamba tunaenda kusikiza tunaambiwa nini. Jambo ambalo tunataka kushtumu ni kwamba sio vizuri serikali ama viongozi wetu wa serikali wangoje wakati jambo linafanyika ndiposa wanatuitia baraza. Sio vizuri wakati tumeumizwa ndiposa tunaitiwa baraza. Licha ya hayo yote tumeitiwa baraza, saa hizi nafika hapa naambiwa hakuna baraza. Tunaelekea wapi? Huyu kijana wetu ambaye ameuawa hapa ni mwendo mfupi sana kufika kwa polisi. Katika maeneo haya nakumbuka hapo nyuma tulikuwa na askari mmoja hapa alikuwa anaitwa Odhiambo. Kama Odhiambo angekuwa bado ako Irumbi, sisi tungekuwa sawa kabisa. Lakini saa hizi ukiangalia hata askari wenye tunaletewa watu ambao wanaenda kustaafu. Mtu ambaye amebakisha miaka 2 aende kustaafu ndio tunaletewa hapa Irumbi. Leo hii mimi naomba wakazi wa Irumbi tusaidiane na
Naitwa Silvanus Amukhuma. Mtu angefikiri polisi ingekuwa mbali ndio mambo aina hii itendeke na ipite vile ilipita bila hata polisi kukuwa wa kwanza kujulisha raia, lakini sisi ndio tena tunaenda kujulisha raia na imetendeka, na tuko mlangoni mwa polisi. Tumeishi na wao karibu mlangoni, si hata mita 10. Kwa hivyo usaidizi serikali itusaidizie.
Haya, mimi kwa majina naitwa Moses Okonda. Inafanya kazi gani? Hata kama ni mimi ningekuwa na uwezo, suspect wangekuwa wako ndani.
Mimi singekuwa naongea bila suspect. Suspect wangekuwa wameshikwa, wako ndani. Mambo ya kujua kitu ama ya kufunikia maneno si mzuri, sababu uchunguzi unaanza na ule mtu mwenye amepatikana karibu. Hatuwezi enda kutafuta mtu Nairobi na watu wako hapa. Hatuwezi enda kuuliza watu wenye hawaishi hapa. Tunauliza watu wenye wako hapa nini inaendelea, nini na nini, na uchunguzi unaendelea, sababu uchunguzi ni watu. So tumepoteza shujaa, msomi wa hapa, na tunaona muda inaenda na hakuna kitu yoyote. Nataka kusema hivi, ninaomba chifu wetu awaze, atumie hekima kwa hili jambo kuhakikisha kwa mara ya kwanza haki imefanya nini, imepatikana. Sababu watu wamepoteza wapendwa wao na vijiji kurudi nyuma kwa mambo kama haya. Sawa.
Mtoto vile tunaishi na yeye hapa ni mtoto mwenye anajua umri. Umri yake kizinda ya mama yake huwa anakuita tu kuku. Na umri kikiwa kama ya mama yake anakuita tu mama. Na mashemeke naita tu mashemeke. Sasa kitendo yenye imepatikana, hata mimi naona huzuni Mungu kabisa. Yaani mingi kabisa ndani ya roho yangu. Vile niliingia kwa mtoto nikaona vile wenye kumteza. Huyu mtoto alisulubiwa kama Yesu anasulubiwa kwa msalaba. Tumeumia. Sana sana tu tunaomba, hata hatutaki tuongee hii kama tujaona kitendo kitendeka kikuja hapa tuone tu fulani ndio huyu mwenye amefanya hiyo maneno. Hiyo ndio tunalia tu kuanzia tu hiyo siku mpaka leo. Tunashindwa. Na serikali yenye tuko nayo hapa haina mbinu anaweza saidia hata kutafuta. Nasikianga kuna watu wako mbali wanaweza kuja kusaidia mambo kama haya. Hata kama ni pesa,